Funguo za kusaidia kuwa na matokeo ya mwendelezo. Bwana Yesu, zungumza na sisi tena, tujenge, tufunulie siri za kutusaidia kwenda kwenye kiwango kingine, kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, amen. Funguo za kusaidia kuwa na matokeo ya mwendelezo. Funguo ya kwanza ambayo tuliiangalia wiki iliyopita ni kiwango cha nuru ulichonacho rohoni. Kiwango cha nuru ulichonacho rohoni. Tulizungumza vitu vingi. Kwa wale ambao wana smartphone, hiyo video iko YouTube, unaweza kuifuatilia. Tukasema unapanda viwango, ambayo ni advancement, unapanda viwango kutoka kiwango kwenda kiwango kulingana na kiwango cha nuru ambacho kiko kwenye roho yako. Uzuri wa nuru alionayo mwenye haki ndani ina sifa moja, ina sifa ya kukua. Mithali 4:18. Haya, kwa hiyo nuru ya mwenye haki ni kama taa ing'aayo, ikizidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Kwa hiyo unang'aa kutokana au kulingana na kiwango cha nuru ambacho unacho. Tukasema hivi, kiwango cha nuru au hiyo nuru ambayo naisema ni ufunuo wa neno la Mungu ambao unakuja kukaa ndani ya roho yako. Na huo ufunuo unapatikanaje? Zaburi 119 mstari wa 130. Zaburi 119 mstari wa 130. Biblia inasema hivi, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, kwa leta nuru, kwa mpa mtu nuru. Andika huo mstari, uandike tu Zaburi 119 mstari wa 130. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, kwa mpa mtu nuru, kwa leta nuru. Kwa hiyo maanake ukikaa hivi ibadani ukasikiza neno la Mungu linafunuliwa, ndio nuru inakuja kwenye roho yako. That's very powerful. Imekaa vizuri sana hiyo. Unavokaa ibadani hivi unasikiliza neno na kuandika, maana yake nzuri ni kwamba nuru inakuja kwenye roho yako. Kwa hiyo neno la Mungu likifafanuliwa, nisikilize mimi, nisikilize mimi, inua kichwa chako nisikilize mimi. Nisikilize mimi, inua kichwa chako nitazame. Neno la Mungu likifafanuliwa ndipo linapompa mtu nuru kwenye roho yake. Kwa hiyo maana yake hauwezi kupata nuru kama hujapata mwalimu mzuri wa neno la Mungu. Ni muhimu ukapata mwalimu mzuri wa neno la Mungu ndio upate nuru kwenye roho yako. Kinachonifurahisha kwa habari huo mstari wa Zaburi 119 na mstari wa 130 ni hiki. Kumbe neno la Mungu kama neno la Mungu, Biblia kama Biblia unayoisoma hii inaweza sikupe nuru. Ndio maana inasomwa na maustazi, inasomwa na watu, inasomwa na watu wengi. Wengine wanasoma kwa ajili ya mijadala, midahalo. Kwa hiyo sio kila kusoma neno humpa mtu nuru. Kinachompa mtu nuru ni likifafanuliwa. Kiingereza inasema the entrance of your word giveth light. The entrance. Unajua Kiingereza haijasema kufafanuliwa, imesema kuingiziwa. Biblia ya Kiingereza haijatumia neno kufafanusha au kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Haitumii neno kufafanusha maneno yako kwa leta nuru. Inatumia neno the entrance of your word give light. Kwa hiyo tungetafsiri Kiswahili tungesema hivi, kuingiziwa neno. Kama na mtumishi wa Mungu mzuri anakuingizia neno. Na hicho ndicho ambacho kinakupa nuru. Ndicho ambacho kinakupa nuru. Kwa hiyo kumbe unapopata mwalimu mzuri wa neno la Mungu anafanya kazi ya kukuingizia neno kwenye roho yako. The entrance of your word gives light. Kwa ukitaka nuru ingie kwenye roho yako, kaa chini ya mwalimu mzuri. Ukitaka nuru ingie kwenye roho yako, kaa chini ya mwalimu mzuri, kwa sababu kazi yake inakuwa ni kukuingizia nuru. The entrance of your word gives light. Na Biblia inasema hivi, and it gives understanding to the simple, na umwelimisha mjinga. Kila mtu ni mjinga kwenye eneo fulani la maisha yake. Na ujinga sio sifa mbaya, ile itakuwa mbaya kama utaendelea kuwa nayo. Ila angalau kuna eneo la maisha ya mtu pana ujinga. Unapopata mwalimu mzuri akalifafanusha neno la Mungu vizuri, linaingia, Likiingia linaipa nuru roho yako. Likiipa nuru roho yako, giza bila ito ujinga linaondoka. Giza likitoka, unatoka kwenye level ya kuwa simple unakuwa complex. Unatoka kwenye hatua ya kuwa mrahisi wa kawaida kawaida anayezuiliwa zuiliwa, unafika kwenye hatua ya msababisha matokeo. It's very important. Ukiniona naweka msisitizo watu kuja ibadani namna hii, usifikiri ninatafuta sadaka. Hapana. Au akija atatoa sadaka. No. Nachokitaka mimi ni kwamba ukikaa hivi, nitafanya kazi ya kuingiza nuru kwenye roho yako. Nikiingiza nuru kwenye roho yako, nitakuwa nimefanikiwa kukutoa kwenye kiwango ulichonacho sasa hivi na kupeleka kwenye kiwango kingine. Sina nafasi ya kubadilisha maisha yako isipokuwa nimekuingizia nuru. Nisipokuingizia nuru, siwezi kuyabadilisha maisha yako. Kuna kijana changu aka mmoja watoto mimi nawalea hapa kanisani, Obed, simama Obed. Nimepata shuhuda zake mbili. Unajua, simama Obed, come. Obed bwana amefurahisha. Njoo, njoo. Obed hakuwa mzuri sana darasani. Lakini kuna kitu anakijua Obed kimenishangaza ndani ya muda mfupi wakati tunafundisha. Bwana, huyu ni mmoja wa watoto walionisumbua sana. Wakati alinisumbua alikuwa ni mdogo mno. Martin yupo? Martin yupo? Ah, okay. Sawa. Huyu alitoroka zaidi ya mara 4. Namfuata mtaani. Toroka mara ya kwanza nikamfuata. Mara ya pili nikamfuata. Mara ya tatu nakumbuka alimpata Mama Monica. Akampigia kelele Mama Monica, nafikiri ni mwizi. Niachie mbele za watu mpaka watu wakusanyika. Mama Monica akanipigia simu. Akanipigia simu nikaenda. Alivyoniona tu akapanda kwenye bodaboda bila kelele. Nikamrudisha. Sasa amekaa akaona masomo yake anampa shida. Mwaka jana sasa ilikuwa miezi mingapi? Miezi mingapi ilikusanya? Wiki mbili. Ya 500 500 hizo za kila siku. Akapata hela akaja kutoa sadaka, akasema hivi, natoa sadaka hii kwa ajili ya semina ili Mungu anisaidie nijue Kiingereza. Kidogo. Mlikuwa mnasema hamna hela ile ya ujenzi. Toka Januari imeanza, zile hela ambazo tulikuwa tunawapa, zile ambazo tunawapa za nauli. Jana nimepata ripoti na yeye alisema atatoa shilingi 10,000 kwa ajili ya ujenzi. Zile hela zake zote zile za nauli ametembea kwa mguu, amekusanya ikafika 8,000 kwa ajili ya ujenzi na ununuzi wa kanisa. Huyu ameshapata hela yake tayari. Amebakisha shilingi 2,000 iwe 10,000. Tena nakumalizia. Ile 2,000 ndio kumaliza hii hapa. Yes. Unamalizia hela yako ukakae. Yaani angalau kuna kitu kinaingia, sijuti kumhangaikia. Kuna nuru imeingia na kuna ujinga umeondoka na kuna hekima imeanza kuonekana. Kwa sababu hekima ni pale mtu atakapoanza kufanya vitu vya tofauti. Unajua kuna kitu anakijua cha tofauti. Unavokaa hivi, unajua mimi naheshimu sana mshirika ambaye anakuja hivi hata kama ni mjinga. Cha msingi aje ibadani. Hata kama ni mjinga, cha msingi aje ibadani. Kwa sababu akija ibadani, hata kama atasikia vitu vyote, kuna vitu atavisikia, vitaingia kwenye roho yake, vitafukuza aina fulani ya ujinga. Alafu ukiweza kufukuza ujinga kwa 20%, umemfanya mtu ainuke kutoka pale alipo kwa asilimia zingine 20. Ukiweza kufukuza ujinga kwa 40%, umemfanya mtu ainuke kwa 40%. Kwa hiyo manake watu wanapanda viwango kulingana na kiwango cha giza kinachotoka na kiwango cha nuru kinachoingia. Hivyo tu, hakuna kingine. Kwa hiyo ukitaka kupanda viwango kwenye maisha, jambo la kwanza lazima uwe na nuru ya kutosha kwenye roho yako. Nikawaambia Jumapili iliyopita kwamba lihukumu kanisa kutokea kwenye kiwango cha nuru ambacho hilo kanisa linakupa. Kama alikupi nuru, nenda toka hapo. Utanihukumu mimi mchungaji kutokea kwenye hiyo hatua. Je, nakupa nuru?
Ila mimi naamini nakupa. Mimi naamini nakupa. Kwa tukitoa huo ujinga, tumekutoa pale ulipo, tumekupandisha na kupeleka kwenye kiwango kingine. Kwa hiyo unakuwa kwenye level nyingine kutokana na nuru ambayo inaingia kwenye roho yako. That's why kwa wale ambao mna WhatsApp, Mungu amewabariki mna WhatsApp, sikia na kusikia na kusikia na kusikia mpaka roho yako ifike level ikalowana huo ufahamu, ifike level ikajaa nuru. Ukimwona Daudi, Biblia inasema kwamba alishinda kila mahali alikokwenda, ni kwa sababu Daudi alisema hivi, moyo wangu umefurika kwa neno jema. Yaani maana palikuwa na mafuriko ya neno jema ndani ya moyo wa Daudi. Giza alikuwa na nafasi ndani yake. Hutakaa usinzie kiroho, utakuwa mwombaji mzuri siku zote. Ukiona mtu haombi, ujue kiwango cha neno ambacho kinaingia kwenye roho yake ni kidogo. So tunaangalia nuru. Ukija hapa kanisani ukiwa unasikia nafundisha kwenye engo fulani, ujue nafukuza giza fulani, alafu naingiza nuru. Nikiingiza nuru na kufanya utoke kwenye kiwango uende kwenye kiwango kingine. Ndio maana wakati wa kuzingatia, wakati wa muhimu kuliko nyakati zote, ni wakati neno la Mungu linafundishwa, kwa sababu likiwa linafundishwa nuru inaingia. Hofu ni giza, si ni sawa? Woga ni giza. Zote hizo zimejumlishwa kwenye kazi za giza. Lakini nuru inapoingia, hofu inaondoka, giza laondoka. Umesikia kuna ushuhuda hapo umesema. Amesikia kwamba kuna mtu alikabili tatizo kwa ujasiri naye akafanya. Amefanya kwa sababu kuna nuru iliingia, kuna giza liliondolewa. Giza maana yake ni hofu. Ukiona mtu anafanya matambiko namna hiyo unaweza kuogopa, unafikiria anakuloga. Kama unaweza kumwambia toka hapo, shika nidhamu yako, akakimbia. Jamii imekwambia wewe, akikunyoshea mkono na ganda hapo hapo. Lakini kuna taarifa mpya za mbinguni zinakwambia ukimnyoshea kidole wewe ndo anaganda mwenyewe, kwa sababu aliyeko ndani yako ni mkuu sana kuliko yule anayefanya kazi na huyo mtu. Maana giza latoka, nuru inaingia. Hiyo ni point ya kwanza ya muhimu sana. Point ya pili, second key, ufunguo wa pili ambao ndio utakaoamua utoke hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini pia na uwe na matokeo ya mwendelezo, consistent results. Sasa kuandika muungano au mahusiano au urafiki, vitatu hivyo. Nimetumia neno association, relationship and friendship, companionship, yote hayo ni maana ni yaunge hapo yote. Muungano, hiyo ni association, alafu mahusiano, relationship na urafiki. Muungano au mahusiano au urafiki, hiki kitu kinaweza kuamua aina fulani ya matokeo kwenye maisha ya mtu. Kinaweza kumtoa mtu kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, lakini pia kinaweza kukampa matokeo ya mwendelezo kutoka utukufu kwenda utukufu kwenda utukufu. Mungu yuko mbinguni. Namna anaweza kubadilisha maisha yako, anabadilisha kupitia watu. Kwa hiyo maana yake, naomba watu watatu. Nafikiri mimi niwe mtu watatu, nyinyi mnatosha. Simama hapo, simama hapa katikati. Niangalie mimi. Sogea mbele kidogo. Mimi ni Mungu. Nataka nibadilishe maisha ya Kagashani. Nisikilize. Kwenye hesabu ya Mungu kubadilisha maisha ya mtu, kila mmoja nitazame. Kwenye hesabu ya Mungu kubadilisha maisha ya mtu, kwenye hesabu ya Mungu kumtoa mtu ngazi moja kwenda ngazi nyingine, lazima apatikane mtu katikati. Lazima apatikane mtu katikati. Kwa sababu kanuni za ulimwengu wa roho zinamzuia Mungu kuja kumsaidia huyu. Kwenye maisha iko hivi, kile ambacho unakitafuta kwa nguvu, yamkini mwenzako anakitupia kwenye dampo. Ndio maisha yalivyo. Kile ambacho unamwomba Mungu, unamlilia Mungu usiku na mchana, utagundua mwenzako anakitupa. Kwa hiyo hakuna kitu kwenye haya maisha ambacho unakihitaji kutokea mbinguni moja kwa moja. Ukimwomba Mungu, anachokifanya anakuletea mtu Hakuna msaada ulitoka kwa Mungu moja kwa moja kwenda kwa mtu. Ni watu walitumwa kwenda kwa watu. Moja ya zawadi Mungu ametupa kwenye haya maisha ni watu. Biblia inasema hivi, alipopaa juu alichukua mateka. Si ni sawa? Si ni sawa? Waefeso 4:7 alichukua mateka. Biblia inasema akawapa wanadamu, sio malaika,
akawapa wanadamu vipawa. Kwa maana yake akawapa potentials ambazo zinaweza kubadilisha maisha yako.
Kwa hiyo chochote ambacho nakihitaji ili maisha yako yabadilike kipo kwa watu. Kuna watu Mungu amewapa vipawa, na amewapa vipawa ili utoke ngazi moja ya utukufu kwenda ngazi nyingine ya utukufu. Kwa maisha yako hayawezi kubadilika kwa sababu malaika alikufuata chumbani, wala maisha yako hayawezi kubadilika kwa sababu Yesu alikutokea chumbani. Yesu amemtokea Paulo njiani akiwa anaenda Damascus. Akazungumza mambo yote aliyotaka kuzungumza na Paulo. Alivyomaliza kuzungumza na mambo yote na Sauli, akamwambia hivi, yani mimi sina mandate ya kuongoza sala ya toba kwa sababu niliwapa wanadamu vipawa. Mimi siwezi kufanyia deliverance kwa sababu niliwapa wanadamu vipawa, wao watakufanya deliverance. Maanake Mungu anaweza kutokea kwenye ulimwengu wa roho na pepo likabaki kwenye mwili wako, japo ni nuru isiyosogeleka, lakini anaweza kukaa na wewe na bado ukawa na pepo. Ili pepo litoke alimtaki. Unajua Mungu yuko very superior kiasi ambacho aje kwanza kukemea. Yaani Mungu akemee. Yaani Mungu ana hiyo dimension, Mungu aje akemee. Yaani Mungu akemee pepo. Ndio maana akitokea atakuacha na pepo lako afu atakwambia nenda kwa Dismas. Kwa alichokifanya Mungu akamwambia Sauli, nenda huko Dameski. Akamwambia nenda kule, kuna mtu mmoja anaitwa nani? Anania. Yuko pale. Huyo ndo ana kila kitu cha kukusaidia, moja, ili macho yako yafunguliwe. Yesu anasema hivi, nimekuwekea upofu kwa muda. Nuru iliyotoka kwa Bwana Yesu ilimpa upofu Sauli. Alafu ule upofu Yesu alisemaje? Nimempa mtu kipawa anaitwa Anania, atautoa. Alafu Anania atakuongoza kwa Bwana, yani atakuongoza uokoke. Yesu, mbona unapenda njia ndefu mno? Why don't you use shortcut? Njia ya mkato ni hii hapa. Niongoze wewe sala ya toba, niwe mwanadamu wa kwanza kuongoza sala ya toba na Bwana Yesu. Kanuni za ulimwengu wa roho zinakataa. Kabla sijaingilia jambo la mtu mwingine, lazima awepo mtu katikati. Akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo ili maisha yako yatoke ngazi kwenda ngazi, unamtaka mtu katikati. Kama hauheshimu kanuni za watu, utakuwa unatoka aibu kwenda aibu. Kupungukiwa jumlisha kupungukiwa. Unahangaika chakula nyumbani, kuna mtu anamwaga chakula. Kwa hiyo uhitaji kwenda mbinguni. Kwa sababu jaribu kufikiria, Wachina wanakula vyura, sisi tunakula nyama ya ng'ombe. Hasa ukimwambia Mungu akupe nyama, atakupa nyama gani? Ndio elewa kwamba mbinguni hakuna nyama. Akupe nyama gani sasa? Angalia interest ni tofauti. Wanadamu wana vipawa, wanadamu wana level, wanadamu wana baraka yako. Mungu hawezi kubadilisha maisha ya mtu bila mtu. Kwa hiyo sasa huyu ni mtu na huyu ni Mungu. Anataka kuingilia kati jambo la yule. Hakuna kanuni na mruhusu kwenda moja kwa moja akamsaidie. No. Anamtaka mtu katikati kwenye hesabu. Kama wewe ni mtaalamu wa kudharau watu, cheke maisha yako atakavyokuwa. Yaani kama ni mtaalamu wa kudharau watu, unafukuza watu kwa maisha yako, unaharibu watu kwa maisha yako. Unajua kuna watu wa namna hiyo ambao biashara yako kubwa ni kufukuza watu, biashara yako kubwa ni kugombana na watu, biashara yako kubwa ni kuhitilafiana na watu. Utakufa maskini kwenye haya maisha, kwa sababu hesabu ya Mungu inamzuia kuja kwenye jambo lako pasipo mtu. Mtu ni wa muhimu sana. Mtu ni nani hata umkumbuke? Mtu ni tishio. Paka Daudi anasema hivi, mtu ni nani? Hivi mtu ni nani mpaka umkumbuke? Zaburi 8 mstari wa ngapi tumesema? Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Alafu ni una Kiingereza? Nataka nione hiyo mindful of.
Hiyo ni kubwa zaidi. Anasema hivi, Kiingereza anasema what a man. What, unajua anaposema mtu ni nani, usifikiri alikuwa anatumia lugha ya dharau. What a man. Yaani ni mshangao. Hivi Mungu na mtu ni nini eti? Ajaribu kuangalia namna alivyopewa klasi ya tofauti sana. Mtu ni nani? What a man. Ile neno Kiingereza linatumika kama mshangao. What a man. That thou art mindful of him. Manake mindful manake ni mtu anamwaza kwa namna ya tofauti sana. You are mindful of him. Check. Mungu anamwaza mwanadamu kwa jicho la tofauti sana, kwa namna ya tofauti, alafu wewe unadharau watu. It's poverty. Kuwachukulia watu kiasarasara ni kujiua na umaskini. Kwa hiyo umeona sasa Mungu hawezi kuja huku. Mungu anataka kuwaokoa wanadamu. Check sasa, na anawajibika. Ni mtafute nani? Watu wote walikuwa wana kasoro. Musa alikuwa na kasoro, Elia alikuwa na kasoro. Nimtafute nani sasa akuja kuokoa wanadamu? Cheki. Katika utatu wako mtakatifu inabidi Mungu mwana akavae mwili, awe mtu, awe mwana wa Adam, ndo akae katikati, alafu yeye akae hapa, ndo waokoe ulimwengu. Yaani maana yake Mungu aliingia kwenye dimension mbili ili amwokoe mwanadamu. Bila mtu mwenye mwili maisha yako hayawezi kubadilika. Usidharau hawa watu wenye mwili. Ndio maana hata kama unapita mahali ukakuta mtu mmoja amechoka choka amenyamaza, msalimie tu. Yaani huyo huyo ambaye unamwona amekaa sarasara, the Lord is mindful of him. The Lord is mindful of her. Unaweza kushangaa unatembea hivi mbele, fika mbele, uelewe nini kinaendelea. Nipite huku, nipite huku, utashangaa unapaswa kumrudia yule yule. That's why the Lord is mindful of him. Yaani ukimwona mtu yuko mahali fulani, it's better ukaacha hizo haraka zako na kumwambia sasa size jamani, mnaendeleaje? Alafu ndio upite. Kwa sababu ukifika mahali ukakosa njia, itakubidi uaibike kwa kuwarudia watu ambao uliwapita kana kwamba ni tajiri mkubwa huo mji. Uwaambie jamani, samanini, nisaidieni, njia ya kwenda mahali fulani ni wapi? Si ungeiuliza njia yenyewe, ungeambia tu nje hivi nini njia, napaswa kupita wapi? Si ungeuliza hata hizo nyumba ambazo ziko pale, kwa sababu hizo nyumba ndo zinakaa hapo, zina uzoefu mwingi sana. Nyumba zinakaa kwenye hiyo kona zina uzoefu mkubwa sana, hizo kuta zina uzoefu. Ungeziuliza. The Lord is mindful of a man. Yaani Mungu anamtazama mwanadamu kwa jicho la tofauti sana. Ndio maana ni upumbavu kugombana na watu, ni upumbavu kutokusamehe watu, ni upumbavu kuhitilafiana na watu, ni mjinga kwa sababu hujui maisha yanahitaji watu. Mkakae. Hata kama ningemalizia hapo, wangapi wameelewa? Very important. Usidharau watu kwenye maisha hata kidogo. Wana kila kitu ambacho unakihitaji. Wana kila kitu ambacho unakitaka. Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli, wana wa Yakobo kutoka kwenye mikono ya mfalme Farao, watoto wa mzee Yakobo. Mungu inamlazimu ahangaike na mtu ambaye yuko jangwani kule, anahangaika naye kule jangwani, anamtokea kwenye kijiti ambacho kinawaka moto lakini hakiteketei kule jangwani. Unaona, anamhangaikia mtu kule. Ukiona mtu anapumua, ana mikono, anatembea hivi barabarani, hata kama hawezi kupa shilingi 100, mheshimu. Kwenye haya maisha haujui unamhitaji nani. Ndio maana hupaswi kudharau mtu. Una uwezo wa kumdharau alafu ukamkuta mahali ambapo utaibika. Kumbe yuko hapa. Kumbe mlisha italifiana mahali fulani. Ukiwa hujui utamkuta wapi. Waheshimu watu. Kiheshimu kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Kitazame kwa jicho la tofauti. Yaani Mungu mwenyewe akaa mbinguni aka anawaza. Jaribu kufikiria, niwape mfano mmoja. Wale ambao wanasoma Biblia kwa habari ya Daudi, Sauli na Mungu. Sikiliza. Hivi unajua Mungu alishampa ile Israeli Samueli. Amekaimu madaraka yote ya kazi kwa Samueli. Kwa manake Mungu katika uungu wake haruhusiwi kufanya jambo pale Israeli mpaka waongee vizuri na Samueli, kwa sababu ameshampa Samueli. Mungu akaona Sauli hamfai, Alipoona Sauli hamfai, Mungu ilibidi aanze kubembeleza kwa Samueli ili Daudi apite. Kwa wale ambao wanasoma Biblia utagundua kwamba Samueli alikuwa anampenda Sauli sana. Alikuwa anampenda mno na alimlilia mara nyingi kwa Bwana ya kwamba Mungu amsamehe, lakini Mungu mara nyingi alimwambia nimeshamkataa. Sasa sikiliza. Mungu akamwambia Samueli hivi, Samueli, unafanya nini? Nilishakwambia hivi, Sauli nimeshamkataa. Kwa nenda wapi? Kwa Daudi. Yaani kitendo cha Sauli kutoka pale kwenda kwa Daudi ndio Mungu amepata msaada. Kumbe hizo delay za maisha yako ni kwa sababu kuna mtu mmoja anakataa kuinuka mahali alipo. Kuna hela unaitaka, kuna mtu anayo, ila hiyo delay ya kukosa ile hela kwa wakati ni kwa sababu kuna mtu mmoja amekaa. Maana Mungu anapaswa kumfanya ainuke atoke pale alipo ndio ukutane na hela yako. Ndio tunamwona Samueli anatoka anaenda kumpaka mafuta Daudi. Na Samueli. Mungu amewapa watu miji, Mungu amewapa watu maeneo, Mungu amewapa watu mamlaka, Mungu amewapa watu nguvu. Haumtaki yeye, unataka watu. Wala usifikiri kwamba hivyo unamchukuliaje Mungu? Unafikiri Mungu ni wa level ya nani? Ya Tanzania? Mungu anamiliki galaxy. Tena sio galaxy moja, galaxies. Yaani nikisema galaxy, wangapi wanakumbuka galaxy? Mlio kusoma? Jiografia. Maana yake yenyewe ndio imechukua sayari zote, si ni sawa? Na nyota. Sasa kuna galaxy na kuna magalaxy mengi. Mungu anamiliki kila kitu. Unafikiri Mungu aje kuhangaika na eneo? Ameshampa mtu. Kwa ukitaka kitu fulani kipo kwa mtu. Mtu hapa. Kwa mfano, wewe unaweza kufikiria kwamba muujiza wako na hata bilioni 5 humu mjini. Humu mjini kuna watu mnapishana nao barabarani, amevaa pens, ni mtu wa kawaida, lakini rafiki yangu yule Mungu angemwambia nakuua sasa hivi usipopeleka milioni 5 kwa mtu fulani, anakuletea kama 5,000. Yani kwake inakuwa ni kama 5,000. Tukimaliza hapa, nataka uanze kuwaheshimu watu. Nataka uanze kuona watu wa jicho la tofauti. Maana Biblia inasema kwamba waheshimuni watu wote. Haya, nitoke kwenye hilo eneo. Twende kwenye eneo la pili, nilielezea kidogo. Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Nimekuonyesha sasa. Angalau hapo nimeelezea umuhimu wa watu. Nitoke hapo sasa nielezee aina gani ya watu ambao nawahitaji kwenye maisha kidogo kidogo, na mambo mengi ya kuwazungumzia hapa. Yasipokamilika leo nitapeleka wiki ijayo. Na kwa sababu na vitu vingi vya kuzungumzia kwa habari ya mtu, sitaki mshirika wa kanisa hili uwe rafurafu kwa watu. Nimekufundisha na kufundisha na kufundisha. Sitaki mshirika wa kanisa hili ukae uwezi kusamehe mtu, una ugomvi na watu, una ugomvi mpaka kusuluhishwa, una ugomvi mpaka kuwekwa vikao, mpaka mnakalishwa vikao kwa sababu hamuelewani. Sitaki upagani humu ndani, sababu hujui ni mtu gani utamhitaji kesho. Upumbavu wa misiutaki humu ndani. So tuende kwenye group la eneo la pili la kiufahamu. Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Nisaidie kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje? Nataka wote tufungue alafu wote tusome, itakuwa na mashiko sana. Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Alafu huyo simama mbele ya wafalme, hata simama mbele ya watu wasio na cheo. Kwa sauti tena, tusome kwa sauti tena. Alafu ninaomba nikupe maana ya mtu mwenye bidii kidogo. Alafu nitaanza kuonyesha ni watu gani wanapaswa kuambatana nao kwenye haya maisha. Nimesha kuonyesha kwamba Mungu akitaka kukutoa kwenye kiwango kimoja kwenda kwenye kiwango kingine, au akupe na matokeo ya mwendelezo, unataka mtu. Sasa sio kila mtu ambaye unamhitaji kwa maisha. Remind you. Haya, mtu mwenye bidii, nisaidie kuandika. Mtu mwenye bidii. Nitakupa maana kadhaa. Ili neno bidii, diligence, kwa lugha ya Kigiriki limetafsiriwa kama spoudazo. Spoudazo.
Sitaki uliandika chanalo, ambalo litatupa maana fulani hapa ambazo ni za muhimu sana. Unajua, kwa mfano Kiswahili kinataka maneno mengi, sentensi ndefu uelezee jambo moja ili lieleweke. Kiingereza pia kuna wakati kinahitaji maneno fulani mengi, ila lugha zile ambazo ziko dimension kama ya 7, ya 8, ya 6, zile lugha za juu kidogo, neno moja la kubeba vitu vingi sana kwenye lugha ya Kiingereza. Ndio maana kuna wakati tunatumia vile. Haya, mtu mwenye bidii maana yake ni hii hapa. Maana ya kwanza ya bidii, usiandike hiyo kwanza, nitaielezea alafu then nitakwambia mtu mwenye bidii ni nani. Maana ya kwanza ya bidii ambayo inatolewa kwenye hili neno hili la Kigiriki spoudazo ni interestedly. Usiandike ya chana. Interestedly. Kwa wale ambao wanajua Kiingereza utagundua la maana ya hamu, mvuto au kwa nia. Maana yake nzuri ni hii hapa. Ni kuweka umakini wote kwenye jambo fulani na kujua kwa kina kwa habari ya hilo jambo na kupata matokeo yake. Ni kuweka umakini wote kwenye jambo fulani na kulijua kwa kina hilo jambo, alafu ukapata matokeo hilo jambo. Hiyo ni maana ya kwanza ya diligence. Interestedly ni mtu ambaye ni hamu, ni mvuto, ni mtu anavutiwa na jambo, analipa makini, alafu analifahamu kwa undani, alafu lampa matokeo. Maana ya pili ya diligence ni persevering. Persevering maana yake ni kuvumilia. Kuvumilia kwa kifupi ni uvumilivu. Iko hivi, ni sifa bora, ni hii inaitwa sifa bora, ni muhimu sana ukajua. Kila hero wa imani, kila wale wazee wa imani wa Waebrania 11 wote walikuwa ni sifa. Ni sifa bora ya kuendelea kufanya jitihada za kufanya jambo fulani. Ni sifa bora ya kuendelea kufanya jitihada za kufanya jambo fulani na kufikia kwenye malengo fulani, hata kama itakuwa ni ngumu sana na itachukua muda mrefu, lakini mtu anafanya jitihada za kulifanya hilo jambo na kuendelea kulifanya, hata kama litampa matokeo muda mrefu ujao, haachi kulifanya. Hiyo ndio mtu mwenye bidii, hiyo ndio bidii. Lakini pia maana nyingine ya neno bidii ni attentively, yaani maana yake kwa makini au kwa umakini. Ni mtu ambaye anaweka umakini wote juu ya jambo fulani, au attentively ni kuweka umakini wote juu ya jambo fulani. Sasa maana yake kwa hayo maneno matatu ambaye anatupa, ambaye anaelezea diligence, ambaye anaelezea bidii, yanatupa maana zifuatazo za mtu mwenye bidii. Mtu mwenye bidii, nisaidie kuandika sasa. Nisaidie kuandika chap chap. Mtu mwenye bidii ni mtu aliyejifunza kuweka umakini wake juu ya jambo fulani na kutafuta kulijua kwa kina na kupata matokeo yake. Andika hiyo maana. Mtu mwenye bidii ni mtu aliyejifunza kuweka umakini wake juu ya jambo fulani na kutafuta kulijua kwa kina na kupata matokeo yake na kupeleka mahali ili kuonyesha ni mtu gani unapaswa kuambatana naye kwenye maisha. Mtu mwenye bidii ni mtu aliyejifunza kuweka umakini wake juu ya jambo fulani na kutafuta kulijua kwa kina na kupata matokeo yake. Maana ya pili ya mtu mwenye bidii ni mtu mwenye sifa ya kuendelea kufanya jitihada za kufanya jambo fulani, za kulifanya jambo fulani. Mtu mwenye bidii ni mtu mwenye sifa ya kuendelea kulifanya, ni mtu mwenye sifa ya kuendelea kufanya jitihada za kulifanya jambo fulani na kufikia malengo. Na kufikia malengo. Hata kama itakuwa ni ngumu sana na itachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo mtu mwenye bidii ni mtu mwenye sifa ya kuendelea kulifanya jambo na kuwekeza jitihada zake zote, endeavor tunaita, unaweka jitihada zote za mwisho juu ya hilo jambo, unalifanya mpaka unafikia kwenye malengo, hata kama itakuwa ni ngumu na hata kama itachukua muda mrefu. Kila mtu unayemtazama kwenye maisha ambaye ameinua kitu fulani kwenye mji fulani kikubwa ambacho kinampa Mungu utukufu, uwe na uhakika kwamba alilipa hilo jambo makini. Wangapi tuko pamoja? Halo, wangapi tuko pamoja? Very important. Ukimwona mtu amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake aliweka umakini wake wote Kwa eneo la siasa, akalifahamu kwa kina, akajua njia za watu kuingia mpaka akafika kwa nafasi fulani, akalielewa na kulielewa na kulielewa, alafu kule kulielewa na kulipa umakini linaanza kumfungulia mlango tofauti na wengine, kwa sababu unajua watu wengi ni wajinga kwenye mambo. Listen to me. Then in the name of Jesus. Akalielewa tofauti na wengine. Kadiri ambapo analipa makini na ananielewa kwa kina, ndivyo ambavyo anatoka kwenye group fulani la watu wasiojua, anaingia kwenye group fulani. Analielewa zaidi pale kwenye hiyo nafasi na kulijua kwa kina zaidi, anatoka pale aenda kwenye hatua nyingine. Analielewa kwa kina. Kadiri ambapo analielewa kwa undani zaidi na kulipa makini tofauti, ndivyo ambavyo ule umakini anaotoa kwenye hilo jambo linaanza kumfahamisha vingine ambavyo wengine hawavijui. Inaanza kumpandisha huyo mtu kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine. Unaona alikuwa kwenye kata akapush, leo amekuwa mkuu wa wilaya, leo anapush push, anaenda amekuwa meya wa mji fulani, anapush, leo amesogea kwenye chama, kwenye level fulani, anapush. Ukisikia amekuwa rais, ujue amelifanya kwa mwendelezo mpaka aje kuwa rais ana miaka 60 au 50, yamkini miaka 30 kwa mfululizo. Alafu anakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 10. Ila furaha yake ni moja, ni kwamba hakuna mtu kwenye hilo taifa na mataifa mengine hawatakosa kujua ya kwamba palikuwa na mtu. Hata kama rais alikuwa na matokeo kwenye serikali husika au kwenye taifa, lakini at least leo najua kuna Jakaya Mrisho Kikwete. At least leo najua ya kwamba pana Hussein Hassan Mwinyi. At least unajua hata kama yuko duniani leo, at least unajua kuna Benjamin. Tena angalia majina anayoyashika, Benjamin William Mkapa. Pombe Magufuli. Ila amepitia kwenye nafasi ambazo sio rahisi kwa miaka 30. Destination ni rahisi, ila hapa kwa miaka 30 amepitia nafasi ambazo sio za urahisi. Yamkini alikuwa ni mbunge, alikuwa ni waziri. Yamkini kwanza alianza kuwa kwenye chuo fulani, akawa waziri pale chuoni wa wanafunzi, akaendelea, akafika kwenye idara fulani, akafika kwenye wizara fulani, akawa mkuu pale, wakamtoa. Akikupa CV za mambo aliyoyafanya, ni vitu vingi ambavyo amefanya kwa miaka hiyo 30. Baadaye anakuwa rais. Tuna celebrate miaka 10, lakini kumbe amepataga mishahara mingi, amepata mishahara 600,000, amepata mishahara ya milioni, amepata mishahara. Kwanza kwa remind you, kwa watu kama akina Mzee Magufuli ambaye yamkini walianza kulipwa 600. Nafikiri wale wazee wanafahamu wa zamani. Yamkini walikuwa wanalipwa 600 au 800. Eti mzee wangu mzee Mwanzo, 800 miaka ile ilikuwa ni kubwa eh? Ni miaka ya nyuma. Ilikuwa ni kubwa. Yeah, ilikuwa ni kubwa. Kwa yamkini alikuwa analipwa hata 3,000 mshahara. Na sikiliza, hiyo 3,000 kwa miaka hiyo ilikuwa ni unatesa kwa zamu kabisa. Lakini ametembea na mishahara mingi, 3,000 akalipwa 300,000, akalipa 500,000, akalipa milioni. Mpaka sasa analipwa hela fulani ambazo in fact hazihitaji. Watu wanasomeshwa na serikali. Nimewahi kusoma na mtu wa Mzee Magufuli. Alikuwa anaitwa na V8. Kwa maana yake hata hela hahitaji, kwa sababu watu wanasomeshwa na serikali, kwa sababu hela hahitaji. Kumbe iko hivi kwenye maisha. Mtu yote ambaye anafanya jambo. Bakhresa pia naamini alianza kufanya vitu duni vya kawaida. Wakapush hapo alipo kila mahali wanamfahamu. Sisi wakati tunakataa kupata uhalisia ya kwamba ana miaka ya mkini. Sasa hivi utakuta na miaka 60. Kwa utakuta na miaka ya kutokufahamika na kutokujulikana hata miaka 30 underground. Akinukaga mtu ndio sio wakati tuna celebrate pale alipo. Tumesahau ya kwamba aliwahi kuwa na aina fulani ya mwendelezo kwenye jambo. Weka mikono yako miwili juu. Chochote ambacho Mungu atakupa kukifanya, ukitoka kwenye ibada ya leo, hao unaona wanaitwa vunja bei. Leo mtu anasimamisha mataasisi makubwa, no, anasimamisha maduka makubwa mikoani, yanamuingizia mamilioni ya fedha. Kuna siku alikuwaga na shilingi 100,000, but he was there. Hakuondoka, hakuacha, aliaibika, Hasara nyingi kwa mfululizo, lakini hakuacha. Leo anakuwa figa ambayo kila Mtanzania anamfahamu. Kila Mtanzania anamfahamu. Bajaji wameweka matangazo nyuma yameandikwa Vunja Bei, the man of legacy, kwa sababu utakuta ni mpagani lakini alikuwa na mwendelezo. Mungu huyu unayemtumikia, moja ya neema ambayo anapaswa kukupa, akupe neema ya kuwa na mwendelezo kwa jina la Yesu. Yamkini hujanielewa. Nasema hivi, Mungu akupe neema ya kuwa na mwendelezo kwa jina la Yesu. Narudia tena, Mungu akupe neema ya kuwa na mwendelezo kwa jina la Yesu. Sasa mikono yako miwili juu. Haiwezekani ukawa mtu fulani kesho isipokuwa uliendelea kufanya jambo fulani bila kuliacha. Na neema hiyo izidishwe kwako. Usitoke mahali Mungu amekuita, hata kama upate matokeo. Kuna wakati wenzako walikuwa walipwi, walipata hasara kwa mfululizo, lakini leo wamekuwa ni sifa na jina. Yamkini wewe ndio uko ngazi ya kwanza. Usijilaumu ukajifanisha na wale ambao wako ngazi ya 40. Usijifanisha, ukijifanisha nao inakuwa ni upumbavu. Unapaswa kuvumilia mahali Bwana amekuweka. Sio na kuembea. Pokea neema ya uvumilivu. Kanisa, pokea neema ya uvumilivu. Kanisa, pokea neema ya uvumilivu. Tulia. Mtu huyu sasa, Biblia inasema hivi, atasimama mbele ya watu wakuu. Sio mbele ya watu wasio na cheo. Maana yake nini? Wewe sasa hivi yamkini uko very genuine, lakini ukitaka umtafute tuseme, tumtoe mfano mtajiri gani hapa Tanzania? Tafuta tajiri yoyote tu, uende tu ofisini mwambie namhitaji, nataka niongee naye. Hata Mo Dewji umuombe tuongee naye, ni kijana mwenzangu nataka niongee naye. Unaweza kuchukua hata miaka 5, kwa sababu anazuiwa na ulimwengu wa roho. Hawezi kusimama mbele ya watu wadogo. Utamsikia akiwa mbele ya watu wenye cheo, ndio mnamuona kwenye runinga wanamuhoji, lakini lazima wamuhoji watu wenye cheo. Wakiwa wanamuhoji watu wenye cheo, wewe ambao una cheo ndio utasikia kwenye runinga. Ila kwa moyo wako mweupe wa kujifunza huwezi kumuona na hawezi kubali kuona. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho unamkataza. Kwa nini nimekupa mfano? Ni kwa sababu kuna aina mbili za watu kwenye maisha. Kuna watu wanaitwa kings au wanaitwa mean men, watu wa kawaida na watu wa juu. Nikupe maana ya watu wa juu. Andika watu wa juu au wafalme. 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 Kwa nini unapaswa kuwa na mwendelezo kwenye mambo? Unapaswa kuweka umakini wako wote kwenye hilo jambo. Kwa nini unapaswa kuweka umakini wako wote kwenye hilo jambo? Yaani hata kama distractions zinakuja zinakwambia unapata hasara, achana nalo, weka umakini. Tulia hapo, weka umakini. Hata wokovu, hata wokovu. Unayemuona mhubiri mkubwa ambaye ana jina kubwa Tanzania alianza na kuokoka, akalelewa. Mimi niliokoka kwenye semina ya Mwalimu Mwakasege, alafu nikakaa Singida mjini siku 5, nikahudhuria mafundisho ya msingi kwa siku 5 bila kuacha. Nilitoka kijijini nikaweka kambi mjini. Nilijisikia vizuri kujua yale mambo ya kwanza ya msingi wa wokovu. Siwezi kusahau mpaka na mama aliyenifundisha picha yake iko hapo. Kuna wakati nilikuwa nikienda Singida, siwezi kumsahau. Hata mhubiri mkubwa alianza na kuokoka, si ni sawa? Akaenda kwenye madarasa ya msingi, hakuacha kwenda kanisani mpaka Mungu anamtumia. Ni mlolongo wa muda mrefu. Ni kwa sababu waliweka umakini kwenye hilo jambo. Kwa mfano umeokoka, lazima uweke umakini wako wote kwenye hilo jambo. Nisikilize, unaweka umakini wote kwenye jambo, ikiwa ni wokovu, ikiwa ni biashara fulani ambayo Mungu amekuambia ndani, hii ndio yenyewe, ukaweka umakini wote pale, alafu ukatafuta kulijua na kulijua. Kama ni siasa, ukaweka makini wote pale, ukatafuta kujua na kujua watu wanafanyaje, wale watu wakuu walifanyaje, ukatafuta kujua na ukajua na ukapata matokeo. Biblia inasema kwamba ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili utakuzuia kusimama mbele ya watu wa kawaida.
Kisha kuna mwendelezo kwenye mambo. Kwa mfano, na tuna mifano mirahisi tu itakusaidia. Hawa kwa wale washirika wa 2018 walikuwa wanakaa wapi? Eti mama, walikuwa wanakaa wapi? Walikuwa wanakaa na washirika kule, si sawa? Hey. Tena uzuri ni kwamba hawa sio miujiza. Usifikiri kwamba mliletewa Pastor Alphonse kutoka Mafinga. Huyu amekuwa mshirika hapa na mlea. Pastor Alphonse nimemlea kwa miaka miwili, mshirika kabisa, anayepokea kuliko wote. Alikuwa anapokea kuliko wote Pastor Alphonse. Amen. Nasema this guy is very smart. Huyu Pastor Dismas naye alikuwa huku. Walikuwa wanakaa mbele. Angalia picha za 2018 kwenye Facebook. Utaona na vitisheti vyao wamekaa hapa mbele. Wanaonyesha mikono yao juu namna hii. Sasa wao walifanya nini? Waliweka umakini kwenye hiki kitu ambacho kinaitwa wokovu. Wakamjua Mungu na kumjua Mungu na kumjua Mungu na kumjua Mungu. Wakawekeza na kuwekeza na kuwekeza na kuwekeza. Wakasoma vitabu, wakasikiliza vizuri, wakaandika notes vizuri, wakazirudia, wakawa waombaji kama nilivyofundisha, wakafunga kama nilivyofundisha, wakaendelea hivyo, wakaendelea hivyo. Sikiza kwa makini, wakaendelea. Ulimwengu wa roho unaanza kuwazuia kukaa mahali fulani, unaanza kuwazuia automatic. Unashangaa ulimwengu wa roho unasemaje? Kwa nini anakaa huku? Kwa nini anakaa huku? Hapana, huyu anapaswa kukaa na watu fulani sasa hivi. Kwa ulimwengu wa roho una pick kutoka mahali fulani, unawaita kwenye sehemu zingine. Ndio maana nimesema hivi, mtu mwenye bidii ni mtu aliweka umakini wote kwenye jambo fulani na kulifahamu kwa kina mpaka likampa matokeo. Hasa wameweza kupata matokeo. Watu wanaweza kuwabariki, vitu kama hivyo, wameweza kupata matokeo. Ndivyo ilivyo hata kwenye biashara. Unafanya na kufanya, unaanza kugusa mahali, unagusa mahali, unaanza kugusa mahali, unagusa mahali. Unapogusa panashtuka kule juu, panashtuka kidogo kule juu. Alafu wa juu wanaanza kuangalia, kuna mtu anatushtua huku. Who is this man? Anatushtua ni kama anatugusagusa, ni nani? Wanaangalia. Okay. This is guys. Leo nashangaa wanakuita kwenye meza zao. Ndio unakaa kwenye meza za wafalme, kwa sababu wafalme wanapata umakini na wewe kwa sababu ya mwendelezo, kwa sababu ya kutokuishia njiani. Mshirika wa kanisa hili unaanza kuchukua kanuni moja baada ya nyingine, kanuni moja baada ya nyingine ya neno, unaifanyia kazi, unaanza kufanikiwa kiuchumi, unafanikiwa kiuchumi, unafanikiwa kiuchumi, unapanda level, unapanda level nyingine, unaenda level nyingine. Haitakuwa ni ajabu kesho tukakuona kwenye forum kubwa, kwenye platform kubwa, umekaa kule unazungumza. Kwani kwa sababu ulimwengu wa roho unakutaka ukae uzungumze na watu wenye cheo. Hasa Biblia inasema hivi, ukisha kuwa na bidii hauruhusiwi kukaa kwa watu wa katikati. Maana kwenye haya maisha kuna watu ambao wanaitwa wafalme na kuna watu wasio na cheo. Maana ya wafalme, nikupe tu hapa, anaposema atasimama mbele ya wafalme, hawa ni watu wa namna gani? Wafalme ni watu wa namna gani? Moja, ni watu wenye uwezo wa kukuletea ukuu. Ukiwa na bidii, ni watu wenye uwezo wa kukuletea ukuu. Mbili, ni watu wenye uwezo wa kukuletea manufaa. Ni watu wenye uwezo wa kukuletea manufaa. Tatu, ni watu walio na hatua yako inayofuata. They have your next level. Sasa ingalikuwa mimi ni wewe kanisani hivi kama mshirika wa Nyahanga Kivulini, ingalikuwa mimi ni wewe na ni mshirika wa kanisa hili, nitakuwa naangalia kwenye kundi, naangalia ni watu gani ambao kwenye wokovu wana mwendelezo, wanamtumikia Mungu kwa mwendelezo, alafu kuna biashara fulani anaifanya haiachagi na inampa matokeo. Nikawa rafiki yao, nikawa rafiki yao, sababu kwa kufanya vile wao wakipiga hatua, si umekuwa rafiki yao, wakipiga hatua hivi wanakuchukua. They have your advantage. Ndio maana Wakristo, epuka mazungumzo ya chini.
Epuka watu wenye stori za watu wengine. Epuka watu wanaozungumzia matukio. Tafuta wanaotengeneza matukio. Husiana na watengeneza matukio. Hao watu they can advantage you. Nisikize kwa makini, tazame. Kuna kijana mmoja nilikuwa nasikia story yake Marekani, miaka ya nyuma kidogo. Nilisoma kitabu cha mzee Oral Roberts. Akawa anatafuta sana kuonana na tajiri mkubwa miaka ile, akawa hapati fursa. Siku moja bwana akaambiwa hivi, yupo kwenye hoteli hii, yuko swimming pool anaoga. Yuko swimming pool anaoga. Nisikilize stories za wafalme, sikilize. Ka kijana, imagine, maana yule jana angalia, kuna nazungumzia association. Kwa sababu nitakwambia kule association inafanya nini? Nazungumzia association. Yaani yote mimi naongea, nazungumzia uhusiane na nani? Uungane na nani? Huyu dogo badala ya kukaa na wenzake mtaani akawa anatafuta kumuona tajiri mkubwa kuliko wote. Maana yake ni kuna kakitu cha ukuu ndani yake. Siku moja akampata yule pale anaogelea. Akaomba wale watu wa protocol akamzuia, akamsumbua. Baadaye yule tajiri akaona namna ambapo anazozana na wale watu wa itifaki. Vuta nikuvute, vuta niacheni, nataka nimuulize tu, mimi sina, angalia sina chochote mimi hivyo. Akaambia mwacheni. Kakaenda kajamaa kakafurahi sana. Kaenda kumuuliza hivi, ni kitu gani kimoja tu ambacho kilikufanya ukawa tajiri? Kimoja tu. Akaambia sogea, sogea kidogo. Sogea kidogo. Si alikuwa kwenye maji. Na yale maji ya swimming pool yale ya watu wazima yako huko. Sogea kidogo. Kakasogea. Aliposogea akakashika shingo, si kadogo. Alipokashika shingo akakaingiza kwenye maji kichwa chake. Sasa si unajua yeye ana nguvu, hakakana nguvu. Sekunde ya kwanza, ya pili miguu inaruka juu, ya tatu miguu inaruka juu. Unajua ukiwa kule kwa maji huwezi kusema unaniua, ukisema unaniua unakunywa maji. Akakabana pale, mikono kanarusha. Hivi. Alipokachia almost kazimie, kalikaa kama dakika 10. Pumzi ikawa sawa. Unanifanyaje? Unataka kuniua? Unafanya hivyo. Kakalalamika sana. Akakambiaje? Usipofanya mambo kama ulivyokuwa unatafuta pumzi vile. Usipoyafuata mambo kama ulivyokuwa unatafuta pumzi vile, huwezi kuwa mimi. Kwa kama ukitaka kulifuata jambo, ukitaka kuwa na kampuni fulani, litafute ile kampuni kama anatafuta pumzi ili aishi. Dogo hakuongea tena, aliondoka amenyamaza kimya. Yaani hilo somo alihitaji notes. Nataka niwe tajiri mkubwa kama ulivyokuwa unatafuta pumzi. Sasa ukiyafuata mambo hivyo, ulikuwa unauza matunda, picha yako ndani ni restaurant kubwa hapa mjini ambayo inauza matunda na juice fresh. Picha yako ya ndani unawaona maofisa ya kiserikali unakuja kunywa juice pale. Unaona V8 zinapaki nje juice pale. Unauza juice moja kwa shilingi 5,000. Picha unayo ndani, you push it kwa kufanya kazi ndogo ndogo za mtaji wa shilingi 30,000. Na hiyo picha unaiona. Usipofuata ya mambo kama anayetafuta pumzi, utaishia miaka 40 mbele kuwa katikati ya watu wasio na cheo. Mtu mwenye maendelezo anatoa makini kwa hilo jambo kama anayetafuta pumzi. Check pumzi inavyotafutwa, pumzi inavyotafutwa. Check. Unataka kujua thamani ya pumzi, mtafute mtu mwenye asthma. Unajua thamani ya pumzi. Mtu mwenye asthma anapoitafuta pumzi ndio utagundua maumivu ya tumbo na asthma ni vitu viwili tofauti. Asthma ina challenge uhai wa mtu. Ikimwenda vibaya akaacha kupumua kwa dakika kadhaa na kufa. Usipofuata mambo kwa namna hiyo, utakuwa katikati ya watu wa kawaida. Sasa ukitaka kutoboa kwenye haya maisha, ambatana na wanaofuata mambo kwa namna hiyo. Kesho unaitwa kwa watu wenye cheo. Yafuate mambo hivyo hivyo. Yafuate mambo hivyo hivyo. Unapigwa pembeni, yafuate mambo hivyo hivyo. Ukiweka bidii hiyo, unagundua, sikiliza, umelipa jambo makini, unapigiwa miluzi.
Halo, kuna kingine huko, naambia tulia. Kuna kingine huko, tulia. Kuna kingine kimetoka huko tena, hiki ni cheap zaidi, tulia hapo. Usipende cheap. Hiki hapa kina faida haraka, usipende faida haraka. Kaa hapo. Unapozidi kukaa hapo, unagundua hata network ya akili yako itakuzuia kuwafuata watu walioko chini yako. Si ni sawa? Itaanza kuambia unamtaka mtu fulani mwenye next level ili akwambie ufanyaje kwenye hatua hii kuna hatua nyingine. Shida kubwa tulionayo kanisa ni kwamba hatujayapa umakini mambo. Ndio maana tunaendelea kukaa na watu wasio na cheo, wanaokuambia nilifanya biashara hii ikafa, nilifungua kwenye hii nani ikafa, nilifanya hivi sikuendelea. Watu wasio na cheo ni watu ambao hawawezi kukupa level mpya, hawawezi kukupa picha mpya, tena hawana ukuu ndani yao. Usikae na watu kama hao. Wasalimie lakini usikae nao. Imagine unakaa katikati ya watu wanaozungumzia nguo. Imagine unakaa katikati ya watu wanaozungumzia nywele. Imagine nywele za kubandika kitu kichwani. Tena hizi mnazihangaikia tu. Kuna zingine ni kofia. Kuna za kuvaa kofia tayari ina rasta. Vingine ni shida tu. Mikono ongelea vitu vya chini. Mungu akupe neema. Nasema hivi, Mungu akupe neema. Kuna aina fulani watu waanze kufunuliwa kwenye macho yako. Nasema kuna aina fulani Mungu aanze kuletea kwa jina la Yesu. Unamfuataje mtu mwenye matokeo madogo kuliko wewe? That is ignorant. Unakaaje muda mwingi na mtu ambaye hana matokeo yanayofanana na wewe, yako chini? Atakupa uzoefu gani? Ujifunze nini kwa mtu ambaye umemwacha? Wacha assignment kwake akufuate wewe ili atoke pale alipo. Nazungumzia association, ni watu gani wanapaswa ku associate nao? Unaniambia hivi, nakosa msukumo wa kuomba. Issue ni umemfuata nani? Rafiki yako ni nani kanisani? Mtu wako wa karibu ni nani? Eh? Unaniambia hivi, nakosa hamu ya ibada. Issue ni kwamba yule mtu wa mwisho leo naye Jumamosi ndio ambaye anaamua uje ibadani au usije, unajua. Naomba nirudie. Naomba nirudie. Naomba nirudie. Mtu wa mwisho leo ongea naye Jumamosi ana uwezo mkubwa wa kuamua au kesho uwepo ibadani au usiwepo. Ukishika simu kusalimia watu, waga unaongea na nani mara nyingi? Na waga mnaongea nini? Haya. Mtu anayeulizia nani kazaa, nani kaoa, nani kaolewa, na unampa muda wa dakika 30, unauza maisha yako. Unauza maisha yako. Kuna aina ya watu lazima ukubali iwe ni short and clear. Nani fulani za size nzuri, ndio mnaendeleaje vizuri? Ulikuwa unasemaje? Jana nafikiri jana mtu alinipigia simu akaniambia, niambie, unaendeleaje? Nikamwambia hivi, ulikuwa una shida gani? Kwa sababu kuna watu wengine ambao siwezi kuwaruhusu waniambie hivyo. Babangu wa kiroho ndo anaweza kunipumzikia. Kwa sababu hata kunipumzikia napokea neema. Yaani hata akiwa ananipumzikia hivi, mimi najisikia hata kama ulikuwa na mambo yamezidi kichwani, yaani anavyonipumzikia hivi, anayapumzikia nayo matatizo. Yanaondoka. Ila nisikilize, kuna mtu mwingine sitaki unipumzikie wewe. Tunamalizana sekunde 30, kila mtu na safari yake. They don't add anything to your life. Hawaongozi chochote kwenye maisha yako. Why? Kwa nini unawapa muda? Eh? Ni washangaze kidogo. Halo? Halo? Mtu mmoja alisema hivi, mtu yote ambaye ni mtu inferior, mwenye uduni ndani, ambaye mtu dhaifu, yule mtu ambaye utakuta amejisikia vibaya au utajikuta yani ni mtu wa mudi tuseme. Anasema hivi, ni muhanga wa mtu wa mwisho aliyeongea naye. Yaani mtu yote ambaye unaona ni mtu yaani wewe ana furaha, sema ni mwanga wa mtu wa mwisho aliyezungumza naye. Angalia, ni kweli sio kila mfanyakazi ana akili. Kwa lazima ujue ni yupi wa kuongea naye. Kuna majitu mengine ni majinga, unajua hivyo. Likana anaweza kuambia vitu vya kijinga. Yaani mtu anaongea kitu cha kipumbavu kabisa. Imagine. Imagine. Kulisha mbele za watu, unaweza kuwa mwanaume lakini kisifa ni mwanamke. Nikasirikie uone. Natwaga watu madirishani. Fanya mambo ya kiume onekane mwanaume. Amen. Juzi nilipata message moja ya mke wangu nikatiwa moyo. Bonge la message. Amen. La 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 la. Yaani mke wangu akasema hivi, ninakuahidi nitakuwa yule mwanamke unayemtaka. Amen. Ibrahim Amasi. Iye.
Amen.
Ukiona mwanamke anakupandishia sauti, ujue wewe sio sauti. Naomba niache hayo huko. Niombe samani. Niwe radhi. Ukiona mwanamke anakupandishia sauti ndani ya nyumba, maana yake sio sauti. Hivi unajua mke wa Mo Dewji, hata kama msipomfundisha kanuni za ndoa, hawezi kutoka nje ya ndoa. Nani hapendi kukaa mahali alipo huyo? Nani? Yaani wale utakuta hata aje kutoka nje ya ndoa maisha yake yote. Because mahali alipo akimwangalia mwanaume anaamka saa 9. Jamaa on duty. Matokeo yanaonekana, vitu vinaenda. Unamtaka mwanaume gani zaidi ya huyo? Hakuna. Mke wako anaamka na kuacha. Mwanamke amekuacha kitanda. Alafu unashtuka. Mwanamke anasema hapa tunakufa. Hapa tunakufa na maskini hapa. Too dangerous. Haya. Ukianza kuwekeza kwenye jambo fulani, utaanza kugundua hata simu zinazokuja kwako zinakuwa ni simu za tofauti. Ukianza kuwekeza kwenye mambo, utaanza kugundua. Kwa mfano, sio kila mshirika niko huru kuongea naye. Na nagundua ni watu wachache. Yaani hapa nikisema wiki hii nani nimempigia simu, itakusurprise. Ugundua kanisa zima hakuna nilimpigia simu, kwa sababu siwezi kuongea na kila mtu. Ila kuna aina fulani ya watu hapa hapa kanisani ambao naweza kuongea naye dakika 15 kabisa. Tena nimerelax, sina haraka. Ni kwa nini? Ameanza kuweka umakini kwenye jambo. Kuna attention ameanza kuiweka. Hiyo attention imeanza kunivuta mimi pia. Nimsikilize mambo yake kidogo. Utagundua kuna simu zimeanza kuja kwako. Utagundua huku walioko chini, au kuna watu wanasema kwamba Steve unani inspire sana, au kuna watu wanasemaje anajifanya. Usipokuwa na magroup mawili, hujaanza kufanya kitu, hujaanza kuishi bado. Lazima upate comment mbili, unani inspire sana au unajifanya siku hizi. Usipoziona hizo, hujaanza kuishi bado. Mpaka uanze kuwa wivu kwa wanaokuzunguka ndio umeanza kuishi. Hapo ndio umeweka makini kwa mambo. Utaanza kuona kuna wafalme wanaanza kuja, watu wa kuku advantage, watu wa kupandishia viwango wanaanza kuja kwako. Kuna aina fulani watu wanaanza kupigia simu. Kiwango anajua. Aina watu ambao wananipigia simu. Na mimi niko hivyo yani. Mungu akupe neema kutoka hapa. Kutoka kwenye mlango huu leo, utaanza kufanya mambo kama aliyetumwa na Mungu. Utaanza kufanya mambo kama aliyetumwa na Mungu. Watu watafanya, lakini utakuwa unayafanya kama anayetafuta pumzi ya kuishi. Kusudi lako ninaomba liunganishwe na mapigo yako ya moyo.
Nasema kusudi lako liungwe na mapigo yako ya moyo. Kusudi lako liungwe na mapigo yako ya moyo. Lisipoenda vizuri, mapigo yako ya moyo yasiende vizuri. Be diligence. Ukikaa kwenye huo makini, naendelea kufundisha ile somo wiki inayofuata, unaanza kugundua kuna aina fulani watu wanaanza kuvutika kwako. Wanaanza kuona kuna jamaa anafanya kitu bwana. Kuna mtu anafanya kitu. Haya anafanya kitu. Kuna kitu kinafanyika. Alisema Bishop Oyedepo, don't seek to be known, seek to know. Usitafute kufahamika, tafuta kufahamu. Weka umakini wa mambo, usitafute umakini kwa watu. Weka umakini kwenye mambo. Ukiweka umakini kwenye mambo, watu watafanyaje? Watakufuata tu. Bidii. Kwa nini nimeweka bidii kwenye somo la association? Kwa nini nimeweka bidii? Kwa sababu kila aliyewahi kuwa na bidii kwa eneo lake, watu walimfuata. Weka mikono yako miwili juu, mshukuru Bwana Yesu kwa kinywa chako.